Ndugu mtazamaji wa CHAWAMATA TV, usikose kusubscribe, kushare na kukomenti katika chaneli yetu. Mkuu wa Mkoa wa Songwe Mheshimiwa Daniel Chongolo awapa siku 2 Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kufuatilia na kutatua changamoto za uvukaji wa magari mpaka wa Tunduma. Aidha, Mheshimiwa Daniel Chongolo awaagiza TANROADS kuweka mizani ya pili ya mkeka Mpemba ndani ya siku 7.
Mmetoa maoni kwa kina sana, na sisi tumejifunza. Tumezungumza kwa kina tatizo la foleni na namna ya kutafuta suluhisho. Nasema kwanza, si kwamba hii foleni tu ni tatizo kwetu sisi. Foleni ni changamoto chanya kwa sehemu kadhaa. Mojawapo ni kwamba ni dalili kwamba, na ndio ushahidi kwamba kuna ongezeko kubwa la mzigo unaokuja kuvuka kwenye mpaka wetu. Kweli si kweli? Na kwa hiyo maana yake bandari yetu imeongeza ufanisi na kusaidia na kusababisha ongezeko la mzigo kuja kwetu. Kwetu sisi hii ni faida chanya, na hebu ipongezeni serikali basi kwa kazi kubwa na rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha hili kutokea. Haikuwa rahisi kuzungumzia. Muda mfupi uliopita hapa, na rafiki zangu wana malori mengi waliniambia, nilikuwa naongea na Usangu nani, waliniambia tunaogopa hata kutoa malori kwa sababu kwanza wameshusha sana bei ya mzigo kwa sababu mzigo ni mchache. Uongo kweli? Lakini sasa hivi bei angalau kwa Lanjo inaburudisha angalau kidogo. Maana yake na sisi tunafuatilia, msifikiri tukikaa ofisini hatujui kinachoendelea. Na kwa hiyo magari sasa hivi yako busy mpaka watu wanakosa magari ya kubeba mzigo. Mimi na mtu mmoja akanipigia majuzi nikiwa niko njiani na huyo bwana ndio amesema tulikutana huko barabarani. Akaniambia, bwana, ninatafuta gari 21 za kubeba lami na tupeleka Zambia. Maana yake ukweli ni kwamba mzigo ni mwingi kuliko hata idadi ya magari tulionayo sasa hivi. Labda mniambie vinginevyo. Lakini mimi mtu aliyoniambia nikahangaika kuwapigia watu wawili watatu, kila mmoja anasema gari ziko njiani, ziko njiani. Sasa kama kuna mwenye gari anione pembeni, lakini aje akiwa amejiandaa na mimi mambo yangu kunyooka. Kwa hiyo hiyo ndio picha ya kwamba kweli kuna ongezeko kubwa la mzigo, na ushahidi unaonyesha bandari yetu asilimia zaidi ya 60 mpaka 70 ya mzigo unapita Tunduma. Kweli si kweli? Kiwango kikubwa cha mzigo unaoenda nje kwa sehemu kubwa unapita wapi? Tunduma. Sasa kama huu mzigo umeongezeka, na wote mnasikia Msumbiji kinachoendelea kidogo, si ni kweli uongo? Na wenzetu hao wa katikati hao tunaowahudumia kwenda upande huu wa Kongo, wakiwa wanatafuta alternative port ni Beira na Durban, si ndio? Na kwa sababu Msumbiji kuna hiyo changamoto, maana yake automatically mzigo utaongezeka wapi? Dar es Salaam, kwa sababu ya faida ya distance na urahisi wa kufika kwenye maeneo yao. Sisi tumekaa kwenye mkao wa kuhakikisha tuna facilitate hilo. Hilo ni swali la msingi la kujiuliza. Kama tutaruhusu changamoto ndogo ambazo hazina sababu ya msingi ya kuwepo, maana yake ni hapana. Kama ni hapana, maana yake sisi tunastahili kuwepo hapa. Maana yake mimi mkuu wa mkoa inabidi nifungashe, niondoke, niende kwetu kulima. Na mimi nikifungasha nyinyi wa chini yangu hali itakuwaje bwana Mboma? Tutapiga saluti wote tutafungasha, si ndio? Kwa sababu kama hatuwezi kutimiza matakwa na malengo na makusudio ya waliotupatia dhamana ya kuja kutenda huku, maana yake hatustahili kuwa kwenye nafasi. Na sisi wao mnapoangalia hivi mnaona tuko kwenye mazingira ya kuhakikisha kitumbua kinaingia mchanga. Kwa hiyo mtegemee kwamba hatutakubali mtu yoyote awe kikwazo kuhakikisha tunafanikisha kutekeleza majukumu yetu. Tumezungumza tatizo la upande wa Zambia kutopokea magari moja kwa moja, ili tunachukua sisi serikali, na niwaagize TRA upande wa forodha, iteni kikao mpaka Ijumaa kesho. Narudia tena, mpaka Ijumaa kesho. Zungumzeni na wale mabwana upande wa kule, Tupate majibu sahihi. Hatuna haja ya kusubiria, kwa sababu nyinyi mnatakiwa kukaa na vikao kila muda linapotokea tatizo, si ndio? Kaeni nao kesho asubuhi, jadilini tatizo ni nini ambalo nyinyi wao wanashindwa kupokea magari upande wa kwao, na mimi nataka taarifa ya maandishi ya kile mtachokubaliana. Na mkuu wa wilaya hakikisha wanapoenda kwenye hicho kikao unaweka na wewe afisa wako mmoja awasindikize, ili tupate picha kamili ya nini sababu. Na tukipata hiyo, na sisi mkuu wa wilaya, zungumza na jirani yako DC upande wa huko, fanyeni kikao baada ya hayo matokeo, mweleze konsani yako kwenye hilo. Lakini vibaka waliopo kwenye eneo hili ambao wanapenda kujiweka huko black, wanakuja wanafanya matukio, wanakimbilia upande wa pili. Na baada ya hapo mkimaliza, sisi tutaita kikao kwa ngazi ya mikoa yetu ili tuendelee kulisukuma hilo. Kama litashindikana kwenu, lakini mimi sioni tatizo la kushindikana. Mimi naamini mkikaa mkajadili kwa kina hilo mtapata suluhu. Msipopata na sisi tutakaa, na sisi tukishindwa tutaita wajuu yetu mpaka tupate suluhisho. Nafikiri hilo tumeelewana. Lakini tatizo la mzani, nikupongeze wewe meneja, umesema mwenyewe kwamba hapa mmepanga kuweka mzani ya kutandika au mzani ya dharura ya muda wa mpito, wakati mnasubiri kuweka mambo yenu sawa kwenye lile eneo mbele ambalo mnapanga kujenga mzani mpya. Mzani hii leo ni tarehe ngapi? 14. Jumatano ya wiki ijayo iwe inafanya kazi ili tuwekeane na malengo. Sawa bwana? Wewe mtu wa uhakiki, umenielewa? Sitegemei yule bwana aseme amekutafuta siku mbili. Yaani ukitoka hapa nimekupa kazi wewe na TRA na TANROADS kukaa pamoja kuhakikisha mzani inatandikwa pale. Kwa hiyo kuanzia kila kitu muwe pamoja ili mjiridhishe. Hili jambo sio tena la TANROADS wakuite wewe uende ukafanya nini. Ili jambo liwe la pamoja ili kurahisisha hiyo kazi. Sawa eh? Jumatano. Na mimi Jumatano saa 10 jioni nitakuja kuhakiki mzani inavyo operate. Kuna mtu mwenye swali hapo? Hakuna. Swala la mawakala kuita magari sio kazi yenu. Narudia tena. RTO, wakala yoyote akiita gari ukathibitisha, mwambie OCD achukue huyo mtu apelekwe mahakamani kwa kuingilia majukumu yasiyo yake kisheria. Ni kosa sio kosa? Sasa kwa nini hamchukui hatua? Mkichukua kwa mmoja hakuna atayerudia tena kufanya kosa hilo. Mmenielewa? Wakigundua kwamba mnawaacha, leo anafanya, anafanya, kesho mwingine, kesho kutwa anafanya, kila siku mtakuwa mnashiriki, mnahangaika kupiga kelele. Mna sheria, simamieni sheria, zitumieni kumaliza changamoto, msifanye mambo kienyeji, msiache mambo kienyeji. Sijui nimeeleweka? Peleka mahakamani. Narudia tena, bahati nzuri nipo kwenye grupu, nitaingia kwenye mengine yote haya. Mkiniingiza, msiponiingiza, mimi ni mkuu wa mkoa, nitaingia. Nitaingiaje najua mwenyewe. Mmenielewa? Ili nifuatilie hili jambo kwa karibu. Hatuwezi kuwa na mtu, kila mtu ana pembe, kila mtu kichwa kimezidiwa na mabega. Hapana. Lazima tuwe watu ambao tunatii na kufuata taratibu. Tukiheshimu taratibu, hatuwezi kuwa kwenye changamoto. Tumeelewana? Tumeelewana? Tumeelewana vizuri? Lakini na kuanzia sasa, meneja wa forodha, na hili nitazungumza na kamishna general, anaitwa kamishna generali au kamishna general, hivyo hivyo CG, nitazungumza naye na nitazungumza na kamishna wa forodha pia, ili iwe ni utaratibu, na kama ni utaratibu basi hapa utolewe maelekezo maalum kwamba kuanzia sasa dokumenti zozote zinazokuja kuwa lodged hapa, gari inapofika dereva awe na dokumenti copy ngapi? Nakala mbili. Hapa kuwe na dawati ambalo linapokea nakala moja na kulodge na kuonyesha imepokelewa lini, saa ngapi na dereva amefika muda gani. Dereva akichelewa, sisi tunamuona kwenye mfumo, si ndio? Sisi tunamuona kwenye mfumo. Kwa hiyo gari inapofika, dereva kigezo cha kwanza kwamba amefika ni document kufika wapi? Forodha. Alafu ndio ampatie wakala wa nini? Wa forodha. Kuanzia hapo tutamfuatilia wakala wa forodha amekuja kuziloji lini.
Wakala ambaye atachelewesha document mara tatu tufute. Kwani nani anamsajili? Nani anamsajili wakala? Kwa nini anatucheleweshea kazi na kututengenezea urasimu tunamwacha? Si maana yake yeye anafanya kwa niaba yetu kama wakala wa forodha. Maana yake forodha imeona kuliko kufanya yenyewe, imemtafuta wakala wa kufanya, kama alivyo wakala wa M-Pesa, kama alivyo wakala wa CRDB, kama alivyo wakala wa NMB, kama alivyo wakala wa NBC, kama alivyo wakala wa Tigo na Airtel, si ndio jamani? Hivi mtu akienda pale kutoa hela yake afa akaambiwa afuate kesho, atarudi tena kutoa pale? Sasa kwa nini huyu anakupangia wewe badala ya wewe kumpangia utaratibu wa kuoperate? Tufungie ili iwe funzo. Tukipata wawili hapa na kuhakikishia tena, maana hawa wengi ni mawakala ni watumishi wa watu wako huko huko duniani kunaitwa Dar es Salaam. Tukifunga kampuni mbili tutakaa kwenye nini? Kwenye mstari. Hatuwezi kwenda kucheza na uchumi wa watu ambao kupitia wao sisi ndio tunanufaika kwa kupata kodi. Tunataka kodi. Tukichezea wale wenye mtaji wanaozungusha ili walipe kodi, sisi tunajichezea wenyewe. Kweli si kweli? Kwenye hilo hatuwezi kufanya mchezo. Lakini pia hauwezekani kukawepo na ujanja ujanja wa kuchelewesha magari kama hamna ujanja wa dumping. Ukiona gari yoyote ile inakaa wanang'ang'ania ibakie huku, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, kuna negotiations zinafanyika. Uongo kweli? Narudia tena, uongo kweli?
Kweli.
Sasa sisi ni lazima tudhibiti. Na kwa sababu kazi yetu sisi ni udhibiti, ni lazima tutengeneze mazingira ya kuhakikisha udhibiti huo unatuletea matokeo chanya. Nimeeleweka jamani? Nimeongea kwa kirefu sana. Narudia tena. Narudia tena. Kucheleweshwa kwa magari huku kuna sababu kubwa sana, na sababu inajielekeza kwenye eneo moja tu la dumping. Wanaenda kule, wanaangalia mazingira ya kule Zambia ili mambo yao yawekwe vizuri kwenye document. Wanaangalia mazingira huku, yakiwa hayasomi leo hapeleki, kesho hapeleki, kesho kutwa hapeleki. Na kama hayasomi wiki nzima, wiki nzima anakaa na document anasubiria mazingira yafanye nini? Ndio mnaita sijui position, sijui na nini, mnaangalia vizuri, si ndio? Si ndio Msangi? Hilo huwezi kusema. Naangalia position ikae vizuri ili mambo yenu yawanyokee. Sasa position hiyo tutaenda kufanya nini? Tunaenda kuifunga. Mmenielewa vizuri? Narudia tena. Lazima document ziwasilishwe mbili mbili. Ije forodha ili wewe umonitor wakala uliompa jukumu la kufanya kwa niaba yako, kama naye anafanya kwa kufuata nini? Taratibu. Gari ambazo zinafika zinakaa kule, tukithibitisha una watu wa fast, tukithibitisha kuna gari iko siku 9 dereva hajaleta document, chukua hiyo gari, weka yadi, piga faini kwa sababu imekiuka taratibu, si ndio kweli? Sasa kwa nini mnaachia hizo faini za bure ambazo zinasababishwa na watu kufanya mambo kwa makusudi na kutaka kukwepa kodi yetu? Tusiache hilo jambo hata kidogo. Tusimamie sheria, taratibu zinazotufanya tuwepo kwenye nafasi tulizonazo. Nikupongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Umesema vizuri sana kuhusu changamoto tunayoipata. Wengine wanafikiri kwamba sisi tunapenda sana kuwaacha madereva wakae hapa muda mrefu. Madhara tunayoyapata hapa ni makubwa kuliko kawaida. Sasa hivi hapa mimba za utotoni kwa mwezi hazishuki 90 mpaka 100 kwa siku hii, mwezi huu mmoja. Hivi utapenda hao watu waendelee kukaa hapa wanakuharibia watoto? Utapenda? Niambieni, kizazi tutachokitengeneza hapa tukiruhusu hiyo hali iendelee muda mrefu. Sisi matamanio yetu dereva afike hapa asilale, apite na gari aende zake mbele za safari, arudi kwa mke wake mapema. Ndio mategemeo yetu. Hiyo inatuondoshea kerosi ya kuwafanya dereva anakaa muda mrefu mpaka anaanza kumkumbuka mke wake akiwa mbali. Sijui tumeelewana? Hilo hamtaki kuitikia. Ndio ukweli. Na kwenye hili mimi mkuu wa wilaya nikupongeze, simamia huu utaratibu huu, tukifanikiwa tutapunguza hili tatizo hapa kwa kiwango.
Lakini ngoja nikwambie, hata kama dereva amekabidhiwa lori, ikithibitika amerubuni, mara nyingine tengenezeni operation. Piteni humo kwenye loji muangalie wamelala watu wa namna gani, kwa umri gani. Wekeni taratibu. Ukienda Pemba wanakwambia kabisa njoo na cheti cha ndoa, njoo ulale humu ndani. Hapa semeni kabisa tunataka tuone kitambulisho cha uraia au namba za kitambulisho cha uraia ya mtu anayeingia humo ndani. Kagueni kwenye malori, maana yake mengi siku hizi yamewekewa kitanda nyuma. Tujue hizo kunguni alizosema na roboto nani wanazipeleka. Ni madereva wanatoka nazo Dar es Salaam au wanachukua wenyeji huku, wanakuta mambo yao yameshakuwa na kunguni kidogo na viroboto wanawaachia. Lazima tutafute kiini cha tatizo na kutatua. Kagueni. Mmenielewa? Si huwa tunakagua guest. Kama nyuma kwenye gari kuna kitanda na mtu analala kule, hiyo nini? Wewe ni waombe sana. Tuwe serious, tulifanyie kazi hilo kwa kina, wala usiwaangalie usoni mkuu wa wilaya. Kwa kulijua tu tatizo maana yake umeshalimaliza. Kazi kwako. Hata mimi sina mashaka na wewe. Mwisho ni washukuru tena, asanteni sana. Kuna tuloacha katibu tawala? Kuna tuloacha? Nimeweka yote sawa. Yale yanayotuhusu sisi tutafanya, yanayowahusu nyinyi wajibikeni. Mwisho nawashukuruni sana, siku njema.
Nikiripoti kutoka Nyanda za Juu Kusini, mimi ni Morris Matias, CHAWAMATA TV.